Kwa hiyo nichukue nafasi hii sasa kutangaza rasmi kwamba tarehe 13 ligi yetu inaanza rasmi, na tarehe 13 hiyo ya mwezi wa 6 kutakuwa na mchezo wa Mwadui na Yanga. Mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Kambarage saa 10 mkoani Shinyanga. Lakini pia kutakuwa na mchezo wa Coastal Union na Namungo, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa Mkwakwani pale Tanga. Lakini pia tarehe 14, kwa maana ya zile mechi za viporo ambazo nimezizungumza hapo awali, kutakuwa na mchezo wa Simba na Ruvu Shooting katika uwanja wetu wa Taifa. Bahati nzuri ama bahati mbaya, uwanja wetu wa Taifa ulikuwa na ile changamoto ya taa. Ulikuwa na ile changamoto ya taa. Kwa hiyo unaweza ukaona katika hii ratiba ambayo tunaitoa ni kwamba mchezo huo kwenye muda hatujaupangia kwa sababu bado tunaendelea kufanya mawasiliano na wenzetu wamiliki wa uwanja wa Taifa ambao wametuhakikishia hilo zoezi wanalifanyia kazi. Ndani ya hizi siku mbili watatuambia. Kwa hiyo mara watakapotuambia tutaconfirm muda kama hii mechi itachezwa saa 10 ama itachezwa saa 1. Kwa hiyo tarehe 14 Simba watacheza na Ruvu Shooting, lakini unaweza ukaona tarehe 14 hiyo hiyo Azam watacheza na Mbao katika uwanja wa Azam Complex. Sisi sote ni mashuhuda katika kipindi kilichopita wenzetu wa Azam waliomba kutumia mechi zao za nyumbani katika uwanja wa Uhuru na uwanja wa Taifa kwa ajili walikuwa wanafanya ukarabati mkubwa katika uwanja wao wa Chamazi. Kwa hiyo wameconfirm uwanja wao wa Chamazi umekamilika. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa mechi zao zote za nyumbani watamalizia katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo hiyo tarehe 14 pia wenzetu wa Azam watakuwa wanacheza na Mbao katika uwanja wao wa Azam Complex. Mechi itachezwa saa 1 usiku. Baada ya mechi hizo za viporo ligi itaendelea sasa kama kawaida, kwa maana sasa kila mtu atakuwa na michezo sawa. Kwa maana hiyo sasa kuanzia tarehe 20 ligi yetu ya Vodacom Premier League itaendelea na tutalifunga pazia la Vodacom Premier League tarehe 26 mwezi wa 7 2020. Kwa hiyo unaweza ukaona baada ya hii plesi tutashare ratiba kwa vilabu vyote, tutatoa ratiba kwa vyombo vya habari vyote, lakini tutatoa ratiba kwa wadau wengine wetu wote ili waweze kuwa na ratiba ambayo itakuwa inawaongoza katika kuona michezo yetu hiyo ya ligi na michezo yetu ya ligi kuu na michezo yetu hiyo mingine ya ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili.